Karibu tena mwanafamilia, niweze kukujuza yaliyo mengi ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini kusitu kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe. Hakikisha unabonyeza hapo, kisha alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho tutakuwa nimeweza kukujuza. Ni jambo ambalo ni la msingi sana. Nadhani wengi mnafahamu kama Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, wawili hawa ni wanandoa, ingawa hapo awali hawakuweza kuweka public, ilikuwa kama siri hivi, lakini baadaye tuliweza kufahamu kama wawili hawa ni wanandoa kwa sababu picha kadhaa pamoja na video ziliweza kupostiwa na kusambaa huko kwenye mitandao ya kijamii, huko Facebook, Instagram na kwingineko kote, zikionyesha wawili hawa wakiweza kufunga ndoa, Diamond Platnumz akiweza kumwoa bibie Zuchu. Kwa hiyo hivi sasa wawili hawa ni mke na mume rasmi kabisa, wanatambulika kiserikali na kidini pia. Serikali inatambua hivyo, lakini pia dini yao ya Kiislamu inafahamu kama Nasibu Abdul ndiye mume halali kabisa wa bibie Zuhura. Na za chini chini tuliweza kusikia kwamba Zuchu ni mjamzito, Zuchu ana kibendi, Zuchu ana mimba ya Diamond Platnumz. Hizi habari tuliweza kuzipata kupitia Baba Levo, kupitia moja interview ambayo aliweza kuuliza hilo swali kwamba kweli Zuchu ni mjamzito kama ambavyo watu wamekuwa wakidai hivyo, au ni uvumi tu, ni uzushi wa hapa na pale ambao inabidi tuupotezee, tusiuamini. Je, hizi habari zina ukweli wa aina yote? Lakini Baba Levo aliweza kusema kwamba hizo habari kama watu ambao wamekuwa wakizusha hizo habari bwana, sio kwamba wanazusha tu, ni habari za kweli kabisa. Zuchu ni mjamzito, ana kibendi kweli, ana mimba ya Diamond Platnumz na mtoto ambaye yupo tumboni mwake mle ni mtoto wa jinsia ya kiume, na siku za hivi karibuni anatarajia kujifungua. Ndivyo ambavyo Baba Levo aliweza kusema hivyo kwamba kweli Zuchu ni mjamzito, ana mimba ya Diamond Platnumz, na siku za hivi karibuni anatarajia kujifungua. Lakini hakuishia hapo, tunaweza kusema kwamba mtoto ambaye tumboni mwake mle ni mtoto wa jinsia ya kiume ambaye siku za hivi karibuni huyu bibi Zuhura anatarajia kujifungua. Ndivyo ambavyo Baba Levo aliweza kusema hivyo, japokuwa yeye bibi Zuhura hakutaka swala lake la kuwa mjamzito liweze kuwa public. Hatufahamu kwa nini aliweza kufanya vile, mimi na watu fahamu, lakini kwenye moja interview aliweza kuuliza hilo swali kwamba kweli ni mjamzito kama ambavyo watu wanadai hivyo, wanavumisha na nini vitu kama hivyo, uvumi ambao tunakuta kwenye mitandao ya kijamii ni habari za kweli au tu ni uvumi ambao tuupotezee? Lakini bibi Zuhura hakuweza kuweka public swala lake la kuwa mjamzito. Aliweza kusema kwamba naomba hilo swali tuliache kama lilivyo kwa wakati huu, siwezi kulijibia. Maana yake ni dhahiri kabisa hakuwa anataka watu waweze kufahamu kama ni mjamzito au la, alikuwa anataka kabisa watu wasifahamu swala lake la yeye kuwa na mjamzito. Lakini Baba Levo baadaye aliweza kutuambia kwamba kweli Zuchu ni mjamzito, anaficha tu, lakini ukweli ni kwamba kweli ana kibendi, ana mimba Diamond Platnumz, na siku za hivi karibuni anatarajia kujifungua, na mtoto ambaye anatarajia kujifungua ni mtoto wa jinsia ya kiume. Bwana, ndivyo ambavyo Baba Levo aliweza kusema hivyo. Na Bibi Zuhura, moja ndoto yake kubwa sana ni kuwa na Diamond Platnumz kwenye mahusiano, lakini pia kuwa kama mke na mume, na hatimaye kuweza kuanzisha familia, kupata watoto kama ambavyo aliweza kumshikia ujauzito Diamond Platnumz. Nafahamu jinsi gani ameweza kupambania sana kuhakikisha basi anakuwa na Diamond Platnumz mpaka pale ambapo ameweza kufikia hii leo. Ilikuwa swala ambalo sio jepesi, ilikuwa ni swala ambalo ni gumu sana, kwa sababu alikuwa anapitia vichangamoto nyingi sana, alikuwa anapitia magumu mengi, vipingamizi vingi. Ilikuwa anafika time watu wanamuita majina ya ajabu, wanamuita king'ang'a, ni mtu ambaye ni king'ang'anizi, anamng'ang'ania Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz hampendi hata kidogo. Ndivyo ambavyo watu walikuwa wakidai hivyo. Tufahamu kama walikuwa wanadai hivyo kwa sababu ambazo zipo wazi au ni vile tu walikuwa wanafikiria mazuri kichwani mwao na kuona Diamond Platnumz hampendi Zuchu, anajing'ang'aniza. Mimi na watu fahamu, lakini watu walikuwa wanasema hivyo kwamba Zuchu anajing'ang'aniza, Zuchu anajipendekeza tu kwa Diamond, lakini Diamond hampendi hata kidogo. Ndivyo ambavyo watu walikuwa wakidai hivyo, lakini Zuchu licha hayo yote hakuweza ku give up, hakuweza kukata tamaa hata siku moja, kama anaambiwa ni mtu ambaye hafai. Hata ndugu wa karibu wa Diamond Platnumz, kina mama Dangote walikuwa wanamuona ni mtu ambaye hafai. Alikuwa anafika time anamtamkia kauli ambazo sio nzuri za kumdisappoint na kumwambia ni mtu ambaye hafai, hawezi kuwa na Diamond Platnumz, vitu kama hivyo. Lakini Zuchu hakuwahi ku give up, hata kama watu walikuwa wanamwambia hana sura nzuri, hana shape, kwa sababu watu walikuwa wanajaribu kucompare na wanawake kadhaa ambao Diamond Platnumz alishawahi kuwa nao kwenye mahusiano miaka ya nyuma kidogo, ambao kimsingi in terms of physical outlook, muonekano wao wa nje ni watu ambao ni wazuri sana, wana rangi nzuri, wana sura nzuri, wana mashepu. That's why watu walikuwa wanasema kwamba Zuchu bwana hana maajabu yoyote, Zuchu hana sura nzuri, hana shepu, shepu lake ni flati, hana rangi nzuri, vitu kama hivyo, kwa sababu alikuwa anajaribu kucompare na wanawake kadhaa ambao Diamond Platnumz alishawahi kuwa nao kwenye mahusiano ambao ni wazuri sana, kama kina Hamisa Mobetto ambaye hivi sasa ni mke wa Aziz Ki. Bwana ni mtu ambaye mashallah Mungu ameweza kumjalia sura nzuri, shepu nzuri.
Lakini pia hata rangi yake nzuri sana, ni mtu ambaye Mungu ameweza kumbariki kwa kiasi kikubwa sana. Lakini Diamond Platnumz hakuweza kumuoa mwanamke huyu na kuweza kumzalisha tu mtoto ambaye anakwenda kwa jina la Dylan, nadhani wewe unafahamu. Sasa watu walikuwa wanajaribu kucompare hao baadhi ya wanawake ambao Diamond Platnumz alishakuwa nao kwenye mahusiano miaka ya nyuma kidogo, ambao kimsingi ni wazuri, ni wazuri mno. Kumfikia Bibi Zuhura sio jambo ambalo ni jepesi. Au kina Hamisa Mobetto, kina Wema Sepetu, kina Donna, hao ni watu ambao muonekano wa nje ni wazuri sana. Ndio maana watu walikuwa wanasema kwamba Zuchu hafui dafu kwa wanawake kadhaa ambao Diamond Platnumz alishawahi kuwa nao kwenye mahusiano. Ndio maana watu walikuwa wanasema kwamba Zuchu hana sura nzuri, Zuchu hana hadhi ya kuwa na Diamond Platnumz. Lakini Zuchu licha hayo yote kuweza kupigwa vita, kukataliwa, kudharauliwa, kutukanwa, hakuwahi kukata tamaa hata siku moja, na hatimaye uvumilivu wake, ustahimilivu wake, subira yake ikaweza kumlipa. Kama ambavyo siku zote tunasemaga Waswahili, subira yavuta heri, uvumilivu hula mbivu, mtafutaji huwa hachoki. Kwa amechoka basi jua fika ameshapata kile kitu ambacho alikuwa anakitafuta. Kwa hiyo Bibi Zuhura aliweza kupambana mpaka mwisho na kuhakikisha basi anakuwa na Diamond Platnumz, na hatimaye basi uvumilivu wake, ustahimilivu wake, subira yake ikaweza kumlipa, akaweza kuolewa na Diamond Platnumz na akaweza kumshikia huo ujauzito. Sasa mbaya zaidi ambayo imeweza kuwagusa walio wengi huko kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba ule ujauzito ambao Bibi Zuhura hakutaka kuweka public, japokuwa tuliweza kufahamu kama kweli ni mjamzito. Ule ujauzito bwana ambao aliweza kumshika, ambao aliweza kushika, alikuwa anatarajia kujifungua mtoto wa kiume, ule ujauzito wake umeweza kuharibika, mimba maana yake imeweza kutoka katika mazingira ambayo yameweza kutatanisha kidogo, lakini kuna chanzo ambacho kinaonekana kabisa kimeweza kusababisha ule ujauzito wa Bibi Zuhura kuweza kutoka, na chanzo kikubwa anasema kwamba ni Diamond Platnumz. Amekuwa ni mtu ambaye anamnyanyasa huyu mwanamke, sometimes anampiga, sometimes anamtamkia kauli ambayo sio nzuri, anamnyanyapaa tuseme, anamnyanyasa hivi. Nadhani nikisema tuna manyanyaso kwenye ndoa, nadhani naelewa. Ni mtu ambaye anapitia magumu sana, japokuwa kuweza kuweka public hapo awali, lakini ni magumu sana ambayo anapitia Bibi Zuhura kwenye ndoa yake. Ni magumu mno, magumu mno ambayo ameweza kufunguka kupitia mitandao ya kijamii na kusema kwamba ameweza kufunguka na kusema kwamba anapitia magumu mno, hakuweza kutarajia kama yale ambayo anapitia kwenye ndoa yake na Diamond Platnumz anaweza kupitia. Hakuwahi kufikiria hata siku moja, kwa sababu alikuwa anaamini akiwa na Diamond Platnumz basi tutaishi vizuri, tutakuwa na familia, lakini mambo yalikuwa vice versa. Baada ya kuweza kuingia kwenye hiyo ndoa, ndoa yake imekuwa chungu na ndio chanzo cha ule ujauzito kuweza kutoka. Nadhani nafahamu kashikashi zikiwa nyingi, stress, sometimes vitu kama hayo huwa vinapelekea mimba kuharibika na kutoka kabisa, vitu kama hivyo. Sasa situation ambayo Bibi Zuhura amekuwa akipitia kwenye ndoa yake na Diamond Platnumz imeweza kupelekea ule ujauzito wake kuweza kuharibika, jambo ambalo limeweza kuwagusa walio wengi sana, jambo ambalo watu wengi wameweza kuhuzunisha kutokana na vile ambavyo Bibi Zuhura ameweza kufunguka mazito ambayo alikuwa anapitia kwenye mahusiano yake ambayo amepelekea haya matatizo ambayo yameweza kutokea hii leo. Bwana, mambo ndivyo yalivyo. Una maoni gani juu ya hilo? Make sure you drop comment yako chini ya video hii ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini nikukumbushe tu kwa mara nyingine, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu penda, basi na subscribe. Chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo kisha alama ya kengele. Kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo, nikiwa na maisha kwamba zitakufikia kwa wakati kabisa. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa hicho ambacho nimeweza kukujuza, ni jambo ambalo ni la msingi sana. Bwana, mambo ndivyo yalivyo. Mpaka hapo mimi sina la ziada, nikutakia wakati mwema, tukutane next time na kwa heri. Hey, bye bye.